Biblia inatuambia wakati Mungu anaumba ulimwengu, dhambi haikuwepo ulimwenguni. Kuna wakati ilikuja dhambi ikaingizwa ulimwenguni. Kwa hiyo nani alihusika kuingiza? Biblia inatuambia waziwazi kwamba kwa mtu mmoja Adam, dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu Mungu ampe mtu wito wa kuja kufanya wito wa kuiondoa dhambi ulimwenguni, kwa kuwa haukuwa mpango wa Mungu dhambi ulimwenguni. Hebu tumwadhimishe Mungu wetu, haleluya. Haikuwa ni mpango wa Mungu dhambi ingie ulimwenguni, lakini kwa mtu mmoja, kwa kutokutembea katika ratiba ya Mungu, kwa kutokumsikiliza Mungu, akaileta dhambi ulimwenguni, na dhambi ikazaa watoto wanaitwa mauti, na hivyo watu wote wakawa chini ya dhambi na mauti. Lakini Mungu akasema lazima nimpe mtu wito, jukumu la kwenda kuiondoa dhambi. Na Biblia inatuambia hapa tulikosoma, sio mwingine bali ni nani alipewa huo wito? Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Sasa turudi pale kwa tulikosoma waraka wa kwanza wa Yohana 3. Nataka tuone wito kwa upana zaidi. Kuiondoa dhambi ulimwenguni ni sehemu moja ya wito wake. Na hata ukisoma, kwa sababu nitakuwa siendi kila mahali, hata ukisoma Yohana 2:29, Yohana Mtakatifu 1:29, sorry, anasema kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo tunaona kabisa Yesu alikuwa na wito wa kuja kuchukua dhambi na kuiondoa dhambi ulimwenguni. Niulize swali, Yesu ameshakamilisha wito wake au bado? Wangapi wanasema Yesu ameshakamilisha wito wake? Kwa nini sasa kila siku unahangaika na dhambi? Unaweza kuelewa ni uelewa unahitajika hapo. Amen.